Mume wako ni kiongozi, mume ni kiongozi wako. Sasa mara kwa mara ninapozungumza mambo haya ninapata majibu kutoka kwa baadhi ya wasichana, baadhi ya wanawake. Kuna ambao walishaniambia kwamba habari ya mume ni kiongozi ni mfumo dume. Wakaniambia tunataka kukataa mfumo dume, hatutaki mfumo dume. Hasa katika kutafakari nikajiuliza, hivi na yamkini wewe unayenitazama pia umeshawaza kwamba hutaki mfumo dume, unakataa mfumo dume. Labda hata unaponisikia naongea mume wako ni kiongozi, unaniona mimi ni wa mfumo dume. Kwa hiyo unaona mfumo dume unataka kuukataa. Sasa mimi nikafikia mahali nikajiuliza swali na natamani tulitafakari pamoja siku hii ya leo. Unaposema unakataa mfumo dume, unakataa kwamba mwanaume ni kiongozi, ni kitu gani hasa unachokikataa? Kama unasema na wewe upo katika kundi la wale wanaosema sitaki mfumo dume, ni kitu gani hasa unachokikataa? Je, unamaanisha kwamba unachokataa ni kumuheshimu mume wako? Unachokataa ni kumpa mume wako hadhi ya utawala pale nyumbani, kwamba yeye ndiyo kiongozi, ndiyo mtawala? Ni kitu gani unachokikataa? Maana nyakati hizi tumefika mahali ambapo watu kujibizana na waume zetu, kujibizana na waume zao, wanaona ni jambo la kawaida. Yaani kwamba mtu vile anavyozungumza na mume wake, yani mume wake anamwambia neno, anamkata juu kwa juu, anamjibu. Yaani mwanaume anasema neno moja, mwanamke anajibu maneno matatu. Mwanamume anatamka maelekezo kabla hajamaliza sentensi, mwanamke kaishaongea sentensi tatu, anajibizana na mume wake. Mambo ambayo mwanamke huyu huyu huwa hana uwezo wa kujibizana na bosi wake kazini. Hawezi kumkata juu kwa juu hivyo bosi wake akamjibu kazini namna hiyo, hawezi. Hawezi kumkata juu kwa juu mchungaji wake akamjibu namna hiyo, hawezi. Lakini inapokuja mume wake ambaye Mungu amemweka kuwa ni kiongozi, anaenda anaweza kujibizana naye namna hiyo. Sasa je, hicho ndio tunachomaanisha kwamba wewe unaposema ninakataa mfumo dume, maana yake hutaki kumheshimu mume wako. Unataka kumjibu ovyo ovyo. Unataka kutotii maelekezo yake. Ndio hicho au ni kipi? Kwa sababu mimi ninaweza kupa wale ambao tunapenda mistari ya neno la Mungu, na wakati mwingine ambao tunazungumza tunakataa mfumo dume ni sisi ambao tunalitii neno la Mungu. Unasema ninamtii Mungu, kumbe unayempinga ni Mungu huyo huyo. Kwa sababu neno la Mungu kutoka ile Efeso sura ya 5 mstari wa 23 yuko wazi sana, anasema mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Kwa hiyo iko wazi kabisa kwamba mume yuko juu ya mumewe kama alivyo Mungu, kama alivyo Kristo juu ya kanisa. Kwa hiyo unaposema unakataa mfumo dume, unachokataa nini? Je, unalipinga neno la Mungu? Kama unalitii neno la Mungu, inakuwaje kwenye hii habari ya kwamba mume ni kiongozi una mawazo yanayokwenda ni kinyume? Kitu ambacho kinaitwa mfumo dume, kama mfumo dume unachomaanisha ni kwamba mwanamke anatakiwa amtii mumewe, mwanamke anatakiwa amheshimu mumewe, mwanamke anatakiwa amheshimu mumewe kama ambavyo kanisa linamheshimu Mungu. Kama mfumo dume unamaanisha hicho, sasa wewe unasema unakataa mfumo dume unamaanisha nini? Ningekuelewa, ningeelewa kama ungesema ninakataa mfumo dume kwa sababu wakati fulani nimeona huo mfumo dume unamaanisha kwamba mume anatakiwa ampige mkewe. Tena kuna wale ambao makabila nimeshasikia kwamba anampiga mkewe afu anasema ninachopiga ni mahari yangu kwa kuwa nililipa mahari. Kama mfumo dume unamaanisha hicho, manake tuwe basi na uelewa kwamba tunaposema ninakataa mfumo dume tunachokataa nini. Na mimi kwa mtazamo wangu, mara kadhaa ninachokiona kwenye mahusiano ya ndoa sasa hivi kinachotokea ni kwamba tunapoongea tu kwamba ninakataa mfumo dume jumla jumla, hata wale ambao yamkini ni watu wa Mungu, watu wenye imani zao, dini zote zinamtambua mume kwamba ni kiongozi. Yamkini hata sisi bila kujua, kisaikolojia yako mambo yanaingia kwenye akili zetu, ndio yanayotusababisha wanawake tunakuwa hatushikiki wala hatutulii ndani ya nyumba zetu. Yanasababisha wanawake tunakuwa ndio chanzo cha kuvunjika kwa ndoa zetu, kwa sababu sio watii, hatuna heshima. Tukisoma Mithali ile sura ya 31 mstari wa 26, neno linasema mke mwema hufungua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema imo katika ulimi wake. Sasa kama hata habari tu ya heshima, heshima ni kitu cha kawaida kabisa cha kibinadamu. Sasa huyu je, mwanaume ambaye yeye amekupa hadhi katikati ya wanawake, Mwanamume ambaye yamkini akafata taratibu akaenda kwa wazazi wako akakuheshimu na kukuheshimisha, inakuwaje kwamba habari ya kukataa mfumo dume inaweza kafika mahali kwamba wewe hutaki kumheshimu yeye, ndio kukataa mfumo dume? Mimi nataka nikutie moyo, hasa wewe ambaye unampenda Mungu, unamtii Mungu, unamfuata Mungu kwa imani yako, kwa dini yako. Wanaofuata dini zao za kimila, mume amepewa nafasi ya heshima kwa mkewe. Wanaofuata Uislamu, sisi tunaifuata Biblia, iko wazi sana. Hebu nikuambie ndugu yangu, unapowaza kwamba unakataa mfumo dume, uwe makini sana kwamba usije kuwa unafikiri unakataa mfumo dume, kumbe unalikataa neno la Mungu. Kukataa neno la Mungu ni kumkana Mungu mwenyewe, ni kwenda kinyume na kusudi la Mungu mwenyewe. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.